Anaweza akasoma huko anatumika, anaweza akasoma huko anaimba, anaweza akasoma huko anafanya biashara, anaweza akasoma.
Ndio. Mm. Yeah.
Sababu imagine mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa na biashara yangu ya furniture inaendelea, nahitaji kuisimamia.
Mm. Ndio, ndio nakumbuka. Yeah.
Nilikuwa na mialiko yangu ambayo nilimwambia Mungu mialiko yote nitaenda.
Taenda, yeah.
Shuleni kule mpaka walimu wengine nafikiri walikuwa wanielewi kwa sababu darasani kunikuta mbinde.
Eh,
Tunakuja kuibukia kipindi cha mitihani kwa sababu nilitaka hiki nikisukume, shule nisome.
ya mitihani. Mm. Mhm. Na huduma iende. Yeah.
Nikikaa kwenye basi nasafiri niko na notes zangu nasoma.
Unapitia kama kawaida.
Nikienda kuosha gari nakuwa na kitabu.
Na kitabu.
Nikipata nafasi ya kusimama madhabahuni nahitaji kufanya huduma ya madhabahuni.
Huduma vilienda.
Na vitu vyote vilifanyaje? Vilienda. Bado kuna familia sijui huyu kuna huyu na huyu.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni swala la namna gani unaweza ukapanga. Siku ina masaa 20 na ngapi?
Masaa 24.
8. Ukitoa masaa 8 ya kulala ambayo kitaalamu mtu alale masaa 8, yanabaki masaa mangapi?
Masaa 12.
Ukiyatumia vizuri hayo masaa ni 12, ni 14, 12, ni 16, sio 16.
Ndio, Unavotoa manne, 14. 14. Ukitoa 8.
Inakuwa 16 nafikiri.
16.
Ni 16.
16.
Mimi mwana mahesabu hali yako. Sasa masaa 16,
Mhm.
jaribu kufikiri labda una vitu vinne vya kufanya kwa siku.
Mm. Yeah.
Vipe masaa manne, manne, manne.
Manne manne.
Hivi leo mimi nikae natunga wimbo masaa 4, unafikiri kila siku niwe najipa nafasi nitafanya kwa kiwango gani?
Yeah. Yeah.
Alafu niamue kusoma masaa 4.
Manne.
Niamue kusimamia biashara zangu, na kuna namna nyingi ya kusimamia masaa 4.
Yeah. Manne.
Kama ni mkulima niamue kwenda shambani masaa 4 kwa siku.
Manne.
Ni mengi sana.
Mengi sana.
Sasa tusichukue hayo 4, inawezekana utajipa na muda wa kupumzika kidogo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa siku moja binadamu anaweza kufanya vitu vingi.
Yeah. Mm. Vingi sana kwa wakati mmoja.
Tatizo tuna uvivu na kujihurumia kwamba hili utafanyaje.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo na mimi ilinisaidia hivyo.
Mm.
Kwa hiyo niwatie moyo watu wanaonisikiliza, hasa wanaotumika, hasa waimbaji, kwa sababu sisi ndio tunasema wavivu.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani tunaonekana tukishagonga nyimbo zetu, verse zetu kulala.
Mm. Yeah.
Ukishaenda studio yani tunajipaga ubize, yani niko busy.
Uko busy sana yani.
Lakini matokeo ya kitu tunachofanya ni kidogo sana.
Ni kidogo sana. Yeah.
Tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa na vya kutusaidia maisha yetu kwa namna nyingi na tukaenda.
Sana. Yeah.
Naam.
Kweli hii kitu ni kikubwa sana. Yaani umetufundisha kitu kikubwa sana na vijana au wa kizazi chetu kipya hiki ambacho kinakuja, ambao wanasoma wako vioni, wengine wako sekondari, mtu anapata wito au anaanza kusifiwa tu, aise unagonga vocal wewe, anaona tu kwamba sana ninavyosoma sinapoteza muda tena.
Anaandika na barua ya kuacha kazi.
Anaandika na barua kuacha kazi. Kumbe inawezekana kabisa kufanya kazi, inawezekana kabisa kumtumikia Mungu, inawezekana ukiimba huku unasoma, inawezekana mambo yote, kwa sababu tumejifunza kutoka kwa Ambwene hapa. Amesoma na sisi tumekuwa mashahidi. Alikuwa aliamua kabisa kuhamia huko Mbeya, lakini mialiko alikuwa anahudhuria kama kawaida. Ikikuta labda ndio yuko kwenye mitihani imembana kabisa, inashindikana, lakini aliweza kubalance muda wake, muda wa huduma na muda wa shule, na ikawezekana kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana Ambwene, umetuambia mambo mazito sana makubwa ambayo ni shule tosha kabisa ambayo tumeweza kuipata, na watazamaji wa Faith Victory TV wameweza kuona na wataendelea kuona mambo mengi kutoka kwako. Lakini tunavyoelekea kumalizia sasa, nataka kufahamu pia mialiko yako inakuwaje? Yaani unaenda popote tunapoalikwa? Maana sasa hivi kuna makanisa mengi, kwa hiyo yani unakubali, unapokea mwaliko wote ili mradi tu ratiba iwe iko vizuri.
Kuna maswali ya mtego. Ndio shida ya kuhojiwa na mtu ambaye ni mwimbaji. Ni kweli hilo liko wazi.
Mm.
Kuna makanisa mengi, kuna huduma nyingi, kuna watumishi wengi.
Mm. Yeah.
Nikisema nitakuwa naweza kwenda kila mahali nitakuwa nadanganya.
Yeah.
Japokuwa mimi ni mtumishi na naweza nikaenda popote.
Mm.
Ila uwezo wa kwenda popote ndio tatizo.
Ehe.
Yaani kuweza kwenda naweza kwenda popote, ila uwezo sasa na vile nilivyo, yawezekana kuna mahali fulani nikawa napelea.
Eh. Eh. Mm.
Lakini labda niseme hivi, tunapotumika tunafuata watu,
Ndio.
hasa wale wanaokuja kupokea kitu kutoka kwa Mungu ambacho amekiweka ndani yetu.
Mm. Kwetu. Mm. Yetu.
Kwa hiyo ukiniona popote wala isikushtue, hey, ameenda na hapa.
Yeah. Naenda na hapa.
Sababu inaandikwa kwamba enendeni ulimwenguni mote
Kwa sababu simfuati yule ambaye wewe humpendi.
na
Kuna watu wa Mungu pale ambao Mungu anawapenda sana. Nafikiri hiyo lugha imeshaeleweka. Lakini kwa maana ya mialiko huwa tunapokea mialiko, ila swala la muda na nafasi na wapi twende, hilo linaamuliwa kulingana na mazingira ya kipindi hicho. Kwa hiyo nafikiri nalo niliweke hivi.
Yeah, kwa sababu tumeambiwa enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Yeah, kwa hiyo huwezi kubagua kwamba hapa siwezi kwenda, yeah, kwa sababu tumepewa utumishi kumtumikia Mungu.
Hapa siendi na hapa naenda. Japokuwa pia pengine kuna pengine panakuwaga na utata. Huo pia upo. Tusijifanye kama nani, kuna mahali pengine kidogo panakuwa na utata.
Yeah.
Ila utata wenyewe sasa ni mtu mwenyewe unatakiwa hivi utata unaniathiri mimi kiasi gani?
Gani? Yeah.
Na unanisaidiaje au haunisaidii? Kwa hiyo unajipima mwenyewe, ukiona hapa sipawezi, basi kuna hekima tu ya namna ya kuamua kwamba hapa sitafanya.
Kufanya. Kwa mfano si unajua sisi ni wahubiri, wewe ni mhubiri wa Injili na hauhubiri tu watu ambao wameokoka. Ndio maana kuna nyimbo ambazo unaweza ukaziimba kwa kanisani, lakini pia kuna nyimbo ambazo unaweza ukaziimba kwenye Injili, labda kwenye mkutano wa Injili, ili kuwavua wale watu ambao wamekuja kusikiliza, ili kuweza kuwashawishi kwamba kuambia Yesu ni mzuri, Yesu anaokoa. Ukiwa ndani ya Yesu maisha yako yanabadilika, maisha yako yanakuwa mazuri. Umeitwa sasa kwenye tamasha, labda tamasha moja linaitwa Mziki Mnene, unaona, au umeitwa kwenye tamasha
La Injili hilo.
lakini kwenye hilo tamasha kuna watu ambao hawamjui Kristo kabisa, labda wengine wanamjua lakini hawajafunuliwa, hawajapata ile mafunuo. Wanamhitaji Ambwene Mwasongwe aende pale akaimbe nyimbo yake. Ile nyimbo watakaposikia nyimbo yake Ambwene pale wataokoka. Na kuna maelfu ya watu, unatakiwa wewe ukayavue. Umeandaliwa tamasha pale sasa, labda fiesta nini, mfano labda kama fiesta inavyokuwa, unatakiwa Ambwene sasa uende pale ukaimbe. Kuna watu kama watano wanamhitaji Mungu pale. Yaani wanatakiwa wasikie tu Ambwene ameimba pale. Utafanyaje sasa mtu wa Mungu?
Labda niseme hivi. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kama kweli Roho wa Mungu ataniongoza nenda fiesta, nitaenda.
Sawa sawa.
Na wala sitasikiliza mtu mwingine anasema.
Amesema nini? Yeah.
Na uzuri wa Roho akikuongoza, kuna namna tu mazingira, hata wale wenyewe waliokuita watasema hakika huyu ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Yeah.
Lakini kuna viashiria ambavyo vikinipeleka pale, vikifanyika au mazingira fulani yakifanyika, ambayo hawa hata walioniita watajua kilichonileta pale sio kuhubiri watu, kuna kivutio fulani ambacho wamenishawishia nacho.
Ndio. Kuna kivutio fulani, yeah.
Yaani watakuwa ni kama vile wameshanikata miguu. Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa.
Yaani wewe umeandaa tamasha lako la muziki mnene, sijui muziki mweusi. Alafu umenileta pale ili tu, na umenilipa ili tu tujaribu kuwakokota na wa upande, kwa sababu hilo pia tusilisahau.
Yeah, ndio.
Kuna watu wanajifanya wa kanisani sana, tunataka nao waje kwenye mziki mweusi huu.
Yeah. Muziki mweusi.
Kwa hiyo tutafanyaje? Ambwene tumlete hapa, tutawapata. Hata tusipowapata wote tuna nani hapo?
Yeah.
Nitakuwa nahubiri Injili au nitakuwa nasaidia ufalme gani kujenga?
Hapana. Utakuwa na ujenga ufalme mwingine.
Lakini mimi nikipata mafunuo ya kwenda kwenye mziki mweusi na nikasema nataka leo niimbe hapa, niende mimi kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, jukwaa lile lile, mziki mweusi ule ule, hiyo naamini inaweza ikawa na impact.
Ndio. Na roho. Utaenda. Lile lile. Kawa chachu. Yeah.
Nafikiri umeshaelewa nilipoweka.
Nimekuelewa vizuri sana.
Sasa sihukumu mtu, ila huwa naamini mtu yeyote anayetumika anaongozwa na nani?
Yeah. Yeah. Na roho.
Na Roho wa Mungu. Kwa hiyo kwa wale ambao wamefanikiwa kwenda, waliongozwa na Roho, wamefanya kile ambacho waliongozwa na Roho.
Yeah. Yeah.
Sisi wengine bado hatukuitwa. Kwa hiyo hata kulijibu swali lako kama nitafanyeje, basi nitakachokifanya nitamsikiliza Roho anasema nenda, ila nisiitwe na hao waongoza mziki mweusi, niongozwe na Roho kwenda pale.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, mimi nakuelewa sana, labda angekuwa labda naujua na mtu mwingine ambaye hajui mambo ya roho angechanganyikiwa sana. Lakini sasa mimi unanikata tu maini unaponiambia kuongozwa na roho, naelewa.
Okay.
Yeah, nakuelewa sana. Sana, yeah.
Sawa basi, ni jambo jema.
Nakuelewa sana, na pia nadhani hata watazamaji wa Faith Victory pia watakuwa wanaelewa.
Wanaelewa, sawa sawa.
Yeah, wanaelewa kwamba yeah, unajua kuna wakati mwingine kuna sehemu mtu anaweza kaenda, watu wasikuelewe kabisa.
Watu wa rohoni wanaelewa lugha za rohoni.
Lakini wewe tayari ndani ya moyo wako una amani na unajua kwamba Mungu amekutuma.
Unajua Mungu ndiye amenituma hapa.
Yeah, amekutuma pale ukawakilishe.
Na
Kuna watu wake pale ukawasaidie.
sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo nadhani tunajifunza kitu hapo kwa ajili ya ufalme.
Naam.
Swali jingine ambalo la mwisho mwisho, sasa hivi kuna wimbi kubwa au kusema kwamba kuna mwelekeo mzuri wa uimbaji sasa hivi, vijana wengi ambao wanachipukia wanaimba, wanakuja katika hali ya kufanya mziki wa live, na ambao kule siku za nyuma, miaka ile ya nyuma ulikuwa ufanyiki sana. Ni ulianza zamani kabisa, ulianza mziki wa live. Yaani zamani tulikuwa watu walikuwa wanaimba live sana. Alafu baadaye hapo katikati hapo miaka kadhaa ikapita, ikaja kitu kinaitwa mshindo nyuma au kutumia CD, playback.
Playback.
Kwa hiyo hiyo season imeenda kwa muda mrefu sana. Kwa sasa nadhani kuna huo upepo mzuri sasa wa kuimba live. Kwa wewe ambaye ulikuwepo wakati wa kipindi cha kutumia playback na sasa hivi unaonaje huo upepo? Yeah.
Mungu anisaidie kuliweka vizuri. Nyimbo zote waimbaji wote unaowajua wanaimba live.
Ndio.
Ila mazingira ya kuimba ndio yanatofautiana. Mwingine kaimbia live studio, mwingine kaimbia live mbele za watu.
Yeah. Yeah.
Yaani wakati niko studio nilikuwa na producer, kwa hiyo yeye akawa audience yangu nikaimba, si ni live hiyo?
Ni live, yeah.
Mwingine kaamua kurekodi uwanjani, nayo ni nini?
Ndio. Live.
Ni live. Kwa hiyo naomba hilo niliweke hivyo kwa sababu kumekuwa na dharau nyingine za kijinga na za ovyo tu na za kukera watu. Sikia, nyinyi waimbaji hamwezi live. Sisi ndio tunajua live.
Live, yeah.
Lakini naomba niseme wote walioimba, wanaoimba, wao wamerekodi hawajarekodi, wote wanaimba nini?
Yeah, mfano live, yeah.
Live. Hata studio mlimwimbia. Si aliimba.
Aliimba mwenyewe,
Kwa hiyo tofauti ni kwamba hakuwa na watu.
yeah. Ndio.
Huku huyu kuna watu wa kumshangilia, anahitaji kumboost.
Ni anacha
Lakini kwa maana ya mazingira na ya utumishi, huwa naamini kuimba wimbo hata kama ni ule ule, ninapoimba leo ibadani bila kutumia CD na kuwa na kitu kizuri zaidi cha ziada kuliko anaimba kwa kutumia nini? CD. Kwa sababu CD maana yake atatumia upako aliotumia siku yuko studio, ndio utaenda miaka yote.
Kutumia CD. Labda miaka miwili iliyopita hivi. Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu tutakikosa kwa huyu mtu, isipokuwa Roho mwenyewe akiamua kuvuvia kitu fulani kwa namna fulani.
Huyo mtu kuwahudumia watu wake. Yeah. Ndio.
Sababu naamini kila siku ni mpya na ina jambo jipya.
Jipya.
Mimi Majaribu ni Mtaji nikiuimba leo live ni tofauti na nitakavyoweza kuimba kesho na kesho kutwa.
Yeah. Ndio. Kesho na kesho. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio faida mojawapo ya kuimba live. Kwa hiyo mimi niwatie moyo wenzangu ambao tunaimbaga kwa CD ya kwamba Mungu atusaidie tupate kipato, kwa sababu hicho ndio akizungumzi.
Yeah.
Watu wanalaumu tu live live live, lakini kilicholeta hiyo playback ni nani? Ni kukosa kipato. Haya, leo mimi naenda Mbeya, nahitaji nibebe wapigaji si chini ya 6, nibebe wa kuitikia si chini sita, si chini ya 6, kuwasafirisha hao watu, kuwalaza, kula, na ni lazima niwalipe na waachisha shughuli zao, ni gharama kubwa.
Labda sita na sita. Wawili wawili, wa sita. Wale na warudishe, kubwa sana.
Na ndipo hapo mfumo wa CD ulianza. Bwana, tuna mkutano, bajeti yetu sisi ni milioni 1, milioni 1 hii. Inatosha usafiri, nakuja na CD yangu. Kwa hiyo CD zilikuja kwa nia njema kabisa kuepusha nini?
CD.
Gharama. Kuepusha nini?
Gharama.
Gharama. Okay. Sasa kama ilikuwa ni kuepusha gharama, basi acha zifanye kuepusha gharama.
Ifanye kazi. Yeah.
Na yule anayetaka live sasa, basi ajiandae mzigo uwe mzuri, ili mtu aje na nini.
Yeah.
Uzuri wewe ulikuwa uko kwenye bendi, nafikiri unaelewa vizuri lugha ninayozungumza.
Yeah, nakuelewa.
Kwa hiyo kwa kutegemea, labda niseme hivi kwa kumaliza, kwa kutegemea watu watuandalie hizo live, kiukweli tutasubiri sana. Mwisho wa siku tutagonga sana hizi CD.
Ila Mungu atusaidie sisi wenyewe waimbaji tuwe na kipato ambacho kitatufanya kudeliver kile ambacho tunatamani kukifanya.
Tuweze kukitoa.
Lakini pia tunaotumia CD hebu tujiamini kidogo.
Kwa mfano naweza nikasema Ambwene, wewe kadri siku zinavyozidi kwenda unabadilika. Yaani mfano kufanya live unaweza. Yaani unaimba live fresh kabisa unaweza. Sasa nataka kufahamu yaani kuwatia moyo sasa wale waimbaji wengine, kwa sababu wewe ukikuta chombo, ukikuta kwa mfano kama chombo hata leo ulivyokuja hapa ulitamani sana angalau ukuta labda kuna wanamuziki ukapiga yani uimbe live. Umeona? Lakini kuna waimbaji wengine hata akikuta hivi vyombo anatamani tu kwamba jamani kuna nani, kuna mashine hapo kidogo nimpigie namba 4. Umeona? Hivyo. Kwa hiyo sasa nawashaurije hao, kwa sababu tunapoenda anaweza kaitwa nchi fulani, wanapenda tu nyimbo zake hizo za Kiswahili. Labda anaweza kaitwa Rwanda, anaweza kaitwa South Africa au Congo.
Kongo ndio hawataki CD kabisa.
Wataki kabisa CD. Sasa atafanyaje? Na watu wanapenda nyimbo zake na wanataka aimbe live.
Ndio nilichotaka kumalizia kipindi kile kwamba sisi tunaotumia CD tusiwe waoga.
Ndio.
Yaani ile akili uliyofanya ukiwa studio mpaka ukawa maarufu, ilete tu hapa mbele za watu.
Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Sasa nakuelewa.
Ndio maana mwanzoni nilisema wote tunaimba live. Yaani hakuna asiyeweza kuimba live.
Yeah. Live, ndio maana naenda studio.
Ila sasa kuna wengine majasiri, wengine waoga.
Yaoga. Yeah.
Mmoja hawezi kuimba mbele za watu, sijui anachoogopa nini.
Yeah.
Kwa sababu kama ulishaimba mpaka umejulikana, unaweza kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo niwatie moyo waimbaji kwamba kwa mazingira na tunakoelekea, ukikuta chombo live piga live.
Piga live.
Ukikuta CD piga CD.
Gonga live. Yeah.
Na labda nikuongezee kingine. Sio wote pia wanaopenda live.
Ndio.
Mimi nakumbuka nienda Kongo mwaka jana, mwaka juzi. Wakongo hawapendi kabisa CD.
CD.
Yaani wanasema sisi tumekuita tunataka tukusikie, yani sauti yako.
Tukusikie sasa yeye. Ndio.
Lakini niliongozana na Watanzania viongozi wangu. Yaani nikiimba wimbo akisimama kuhubiri au kuhudumu ananiambia mbona njoo weka ule wimbo bwana, ila weka CD. Nilipata shida kwa sababu huku nikiangalia wale wa Kongo wanakuambia CD.
Wanataka hawapendi.
Mtanzania anasema nani? Wachungaji wetu wengi kiukweli na sio tu wachungaji, hata waumini. Yaani kuna makanisa ukienda ukiimba live wanakuona kabisa hata hujaokoka. Uimbaji wa siku hizi huu mnatuchanganya. Sisi tunachotaka vile tulivyokusikia kwenye CD tukusikie.
Yeah.
Alafu kesho wanaanza kutulaumu tumeanza kupanda juu ya speaker kwa sababu nimechoka sasa kuimba kwa nani.
Uko sawa. Kwamba
Mwisho wa siku inabidi niongezee, naanza kubembea juu ya nini?
yeah. Yeah, speaker.
Ya speaker. Anaanza kusema angalia waimbaji wanabembea juu ya nini?
Yeah, speaker.
Ya speaker. Kwa sababu najaribu kucompensate vitu.
Yeah, yeah.
Sasa tutiane tu moyo kwamba Mungu ametuita kwenye kuimba, tunaweza kufanya vyovyote.
Yeah.
Iwe live tunaweza, iwe CD tunaweza.
Yeah. Yeah, playback sawa. Yeah.
Cha msingi tu ni kujiamini na kujiandaa basi.
Yeah.
Wala hakuna kitu cha ajabu na cha kutisha hapa.
Yeah. Unachokisema uko sahihi kabisa. Kuna mahali nilienda nikaimba live mimi. Yaani walifanya una CD, kasema CD nao, lakini ya mimi nataka tu nifanye live.
Yeah, naimba live.
Kaimba bwana live. Akaniambia muziki wako haujajaa kabisa.
Hawaelewi.
Yaani hawaelewi.
Kwa hiyo ni kusoma mazingira.
Unaona?
Na hata watu wa live nyinyi niwatie moyo pia.
Yeah, ni kusema. Ndio.
Moja ya hekima nzuri ya utumishi ni kusoma mazingira. Paulo anasema nilivyoenda kwa Yunani nilijifanya Myunani wapate.
Mazingira. Yunani. Ndio.
Sasa kuna makanisa ukienda ukiona tu pepo hapa watu hapa live hawaelewi, usiache ka CD mfukoni. Makoti yetu haya hapo unaweza ukaweka hata CD 6.
Ni kweli.
Kwa toleo la kwanza la pili, wewe chomoa CD yako piga, kwa sababu la sivyo hawatapokea kile ulicho nacho.
Napiga tu. Weka. Yeah. Yeah.
Lakini ukienda pia kanisa unagundua kabisa hawa hawaelewi kitu kinachoitwa CD.
Ulichonacho. CD. Yeah.
Piga live, kwani kuna shida gani?
Piga live. Yeah.
Yani uwe mtu ambaye uko flexible, unaweza ukaenda kwa mazingira.
Yeah.
Kuna sehemu unaenda kabisa shangaa kwambia sisi bwana hapa ukiimba hizo live zenu hatukuelewi. Kwa sababu wanakosa tule tuvionjo walichozoea. Yani anataka ili tuamini ni wewe Ambwene. Vile vile kwenye CD ndio hivi hivi uimbe hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio changamoto zenyewe.
Yeah. Ndio changamoto zetu.
Yeah.
Basi tunapoenda kumalizia sasa, tulipata wimbi la wimbi moja lilitokea juzi juzi hapa kubwa sana ambalo liligharimu dunia nzima. Ya, lakini tumekuwa na watumishi wetu wengi Wamekuwa wakitamka kuhusiana na uponyaji na nini, lakini kwenye hili wimbi baada ya kuanzia kule mbali ilivyokuja kushuka kwetu hapa, niliona watumishi walipigwa ganzi, yani sikuona mtu ametoa tamko. Yani wewe kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu kama mwimbaji pia ni mtumishi wa Mungu, ulilionaje hilo, au na wewe lilikupiga ganzi kidogo ukasema watu wasikilize wakubwa wanasemaje?
Nafikiri unaongelea corona au unaongelea
Corona.
Ugonjwa upo,
Ndio.
unatokea na unaisha. Yaani uzuri wa hii dunia hakuna kitu kinachodumu milele.
Yeah.
Ni Mungu tu ndiye anayedumu milele.
Kinadumu milele. Milele. Yeah.
Watumishi wa Mungu iwe walinyamaza au waliongea, haiondoi ukweli kwamba aliyetunusuru na ugonjwa ni Mungu.
Ni Mungu. Yeah.
Na wala hakuna anayepaswa kujisifia au kusifiwa kwamba yeye ndio sababu ya ugonjwa kuondoka, au hakuna mtu anatakiwa kulaumiwa kwamba kwa sababu ya fulani ndio maana ugonjwa umefanyaje, umekuja.
Kutoka. Yeah. Ulikuja.
Kwa sababu kama unakumbuka corona inakuja mwanzo sasa, sasa ndio tutaona manabii wa nani, alafu unakuta imepiga ambaye sisi tunamuona sio wa uongo, si ndio?
Ndio, yeah.
Nini ninachotaka kusema ni kwamba iwe kwa kunyamaza, kwa sababu mimi naweza nisitoe tamko, lakini namuomba Mungu na Mungu akaondoa ugonjwa.
Yeah. Kimya kimya. Corona.
Mwingine anaweza akatoa tamko kwa imani na ugonjwa pia ukafanyaje, ukaondoka. Kwa hiyo cha msingi ni kumshukuru Mungu kwa walionyamaza kimya. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa, wao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti mmoja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia chana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu, nimempenda nitaoa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu, sijawahi ona upendo kama huu. Upendo haumo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha. Thibitika wakati wa shida, huthibitika na kuwapia moyo, nitakulinda, maana najua kwako kuna chemi chemi. Takujengea boma uwe salama, adui akija asikuweze. Usiruhusu maneno ya kuvuruge, usiruhusu hasira ikae kwako. Namuweka mlinzi awe ngome yako, akupiganie ubaki salama. Bwana, naomba utete nao wale wanaoteta nami, naomba upigane na adui zangu wote. Mimi sitaki kubishana nao, sitaki kupambana nao, sije nikakosea wakanilaumu, maana wameshavuta upinde, wako kwenye mangojeo yao.
Wamenuna, wamekunja.